Holiness Abraham
Unaitwa Holiness, unasoma la ngapi?
la kwanza.
Kwanza.
Ndio. Naenda kusoma Isaya 60 yote.
Unaenda kusoma
Na Isaya 60 yote.
Isaya 60 yote.
Ndiyo. Naye inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa maana tazama, giza itazifunika dunia na giza kuu itazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa yataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana na kujia wewe, na wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa na kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hao warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Na wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabeba nyongani. Na Mungu wako atakuwa utukufu wako, na wageni wako watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhumudu. Kwa maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Malango yako naye yatakuwa wazi daima, hayatofungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongoza pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kutumikia wataangamia. Naam, mataifa haya yataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, Beroshi na Mtizari na Mtiashuri pamoja, ili upapamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu. Na wana wa watu wale waliokutesa wote watakuja na kukuinamia, na hao waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, wala hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme. Nawe utajua ya kuwa mimi ndimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo. Badala ya shaba nitaleta dhahabu, na badala ya chuma nitaleta fedha, na badala ya mti shaba, na badala ya mawe chuma. Tena nitafanya wasimamizi wako wawe amani, na hao wakutozao fedha kuwa haki. Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ikiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Na jua halitakuwa tena nuru yako wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru yako ya milele, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua lako halitoshuka tena, wala mwezi wako hautojitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Na watu wako watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Na chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mimi mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Mdogo atakuwa elfu, na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitatimiza hayo kwa wakati wake. Familia ya Ufufuo na Uzima tuseme amen.
Eric Barnabas. Samahani kidogo Eric, habari za Mabwepande? Salama eh? Unaweza kutusomea andiko lolote au hujawa tayari?
Niko tayari.
Hebu soma kidogo. Unataka kusoma kipande gani? Unataka kusoma wapi kwa mfano?
Yohana sura ya 13 na kuendelea.
Yohana sura ya 13 na kuendelea. Unasoma kichwani. Hebu jaribu tuone.
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka.
Subirini basi. Subirini. Huyu ni Eriki. Haya Eriki, come on.
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simon Iskarioti. Basi Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simon Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utaifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Basi Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga ana haja ila ya kutawaza miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawaza miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama vile mlivyonitendea nanyi mtenda vivyo. Amini amini nawaambieni, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake, wala mtumwa si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua haya, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za ninyi nyote, najua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia kabla haijatukia, ili atakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amini amini nawaambia, yeye ampokee mtu yeyote nimpelekaye anipokea mimi, na yeyote ampokee mimi ampokee yeye aliyempeleka. Naye alipokwisha kusema haya, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amini amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka, ni nani amtajaye? Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simon Petro akampungia mkono akamwambia, Uliza, ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Yesu akamwambia, ndiye mtu yule nitakayemtoelea tonge na kumpa. Akatoelea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simon Iskariote. Na baada ya hilo tonge, shetani akamwingia. Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi.
Baada ya tonge shetani akamwingia. Uwe mbali na tonge, endelea. Tumpigie makofi makubwa.